Unaposema nishati safi ya kupikia, tunamaanisha kwamba ni nishati na teknolojia fanisi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nishati hii ni salama kwa mtumiaji. Matumizi ya nishati ambayo sio safi imeonekana kuwa na madhara makubwa sana, athari za kimazingira, athari za kiafya na athari zinginezo. Athari za kimazingira, mazingira yetu sasa hivi yamekuwa ni changamoto, joto linaongezeka, ukame, mafuriko. Lakini chanzo ni nini? Tuliharibu misitu kwa kukata kuni. Watu wengi sana hivi leo wamekuwa wakiteseka na magonjwa, homa za mapafu, saratani, kujifungua watoto kabla ya muda, mimba kuharibika. Lakini chanzo ni nini? Zipo sababu nyingi. Watafiti walifanya tafiti mbalimbali wakagundua kwamba matumizi ya nishati ambayo sio safi ni chanzo cha matatizo ya kiafya kwa wananchi. Kwa hiyo sasa tuachane na matumizi na uharibifu wa mazingira, tuzingatie, tutumie teknolojia ambazo tumeletewa. Mfano wa nishati hizi tunafahamu sote, tuna umeme, tuna gesi, tuna mkaa mbadala na zingine zipo nyingi sana. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mwaka 2022 alitoa maelekezo kwa serikali uandaliwe mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, na Wizara ya Nishati ilichukua jukumu hilo na kuandaa mkakati huo. Kwa hiyo mwaka 2024 mkakati huo ulikamilika na ulizinduliwa na ukaanza kutekelezwa rasmi. Katika mkakati huo ziko fursa mbalimbali kwa wajasiriamali.